Bwana yule wa alikuwa Kenya, yule alikuwaga Kenya, alikuwa na huduma kule Kenya, akamtoa mke wake kwa sababu yule mwanamke alikuwa na nyota kweli kweli. Na kipindi hicho yule mke anaimba, kipindi hicho yule mke anaimba, yule bwana alikuwa tu ni kama houseboy kwa yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke ndiye alikuwa anamlisha, alikuwa anamfanyia kila kitu. Sasa akaenda kwa waganga wake huko huko kwao, sijui mashariki ya wapi huko, akaenda kwa waganga. Waganga wakamwambia ili ufanikiwe lazima umtoe huyo mwanamke wako kafara ili nyota yake uweze kuitumia. Jamaa hakujiuliza maswali mawili matatu. Jamaa hakujiuliza maswali mawili matatu, bu, akatoa mke kafara. Wakati nimefanya ile clip ya mwanzoni, watoto wake wameanza kunitafuta DM kwenye WhatsApp yangu, wengine wananitisha, mbona mtisha naye? Wananitisha mimi. Nyinyi bwehu niliyechanganyikiwa. Wananitisha mimi. Kamtisheni wewe baba yenu na hicho kipara chake, achana na mimi kabisa. Wengine wananifuata wananiambia, oh, kuwa na busara. Ni kuwa na busara. Yaani mtu, mimi sijawahi chokoza mtu. Mtu ameenda amekaa kikao, kaandika barua, kapeleka kwenye ofisi za kwetu, nifungiwe huduma, alafu wewe unakuja uniambie mimi niwe na busara. Busara zipi hizo? Yaani yeye na hiyo kichwa yake kubwa hiyo hajawa na busara. So busara mnataka nianze mimi? Mimi kwanza hiyo busara sina. Na hamnifai chochote na hiyo busara sina. Kwa sababu wanaogopa.
Unapenda sana kuongea sana sana, unaongea sana sana sana. Hivi hujui kuna watu wanajua kuongea kuliko wewe na wamenyamaza kimya kimya kabisa? Wanajua kuongea, wana sauti nzuri ya kuongea kuliko wewe, wana uso mzuri wa kuonesha mbele ya watu kuliko wewe, na wanajua maneno mazuri ya kuongea kuliko wewe. Wewe hujaona kwamba ukiendelea kuongea hivyo utawahamasisha waongee kuhusu wewe pia? Uwe makini sana, chunga maneno ya kinywa chako. Ukifikiri una nguvu, wako wenye nguvu kuliko wewe. Ukifikiri una akili, kuna wenye akili kuliko wewe. Wengine wapo hai, wengine wamefariki. Kwa hiyo tulia ndugu, weka maji ndani ya kikombe, tulia, unywe maji baridi, acha maji moto wewe, yatakusaidia. Uelewe kwamba huwezi gombana na upepo. Upepo unavuma na hauonekane. Be careful, usishindane na kila mtu. Kuna watu huwezi shindana nao. Mungu amewapa neema wakainuka. Wewe ukigombana nao unagombana na aliyewainua. Be careful. God bless you. Uniite.
Yule bwana yule wa alikuwa Kenya, yule alikuwaga Kenya, alikuwa na huduma kule Kenya, akamtoa mke wake kwa sababu yule mwanamke alikuwa na nyota kweli kweli. Na kipindi hicho yule mke anaimba, kipindi hicho yule mke anaimba, yule bwana alikuwa tu ni kama houseboy kwa yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke ndiye alikuwa anamlisha, alikuwa anamfanyia kila kitu. Sasa akaenda kwa waganga wake huko huko kwao, sijui mashariki ya wapi huko, akaenda kwa waganga. Waganga wakamwambia ili ufanikiwe lazima umtoe huyo mwanamke wako kafara ili nyota yake uweze kuitumia. Jamaa hakujiuliza maswali mawili matatu. Jamaa hakujiuliza maswali mawili matatu, bu, akatoa mke kafara. Wakati nimefanya ile clip ya mwanzoni, watoto wake wameanza kunitafuta DM kwenye WhatsApp yangu, wengine wananitisha, mbona mtisha naye? Wananitisha mimi. Nyinyi bwehu niliyechanganyikiwa. Wananitisha mimi. Kamtisheni wewe baba yenu na hicho kipara chake, achana na mimi kabisa. Wengine wananifuata wananiambia, oh, kuwa na busara. Ni kuwa na busara. Yaani mtu, mimi sijawahi chokoza mtu. Mtu ameenda amekaa kikao, kaandika barua, kapeleka kwenye ofisi za kwetu, nifungiwe huduma, alafu wewe unakuja uniambie mimi niwe na busara. Busara zipi hizo? Yaani yeye na hiyo kichwa yake kubwa hiyo hajawa na busara. So busara mnataka nianze mimi? Mimi kwanza hiyo busara sina. Na hamnifai chochote na hiyo busara sina. Kwa sababu wanaogopa.